Neno Oli.
Neno Oli maana yake ni shujaa, faraja, mpambanaji, na ni jina ambalo alilitafuta mama yake na alilipenda. Mimi nilitoa jina lingine lakini hakulipenda, kwa hiyo yeye akapata nafasi ya kutoa jina, wote tukalipenda. Kwa hiyo nishasahau, ilikuwa la kiume, si nita jina la babu yangu.
Wewe ulitoa jina gani Whozu? Okay.
Lakini bibi yake naye anamuita mtoto kibabu.
Kibabu. Okay.
Anasema akimwona anamuona mume wake.
Oh.
Babu, kwa hiyo ana majina mengi lakini jina linalotambulika tunamtambua kwa Baby Oli.
Okay.
Yeah.
Na Whozu, tulitarajia tutamwona Baby Lola hapa kwa sababu ni hakika ya mdogo wake.
Yeah.
Au kuna sherehe maalum ambayo Lola atakuwepo?
Lola atakuja na atakiwa awepo, lakini nadhani yuko kwao.
Wamesafiri.
Nilimuulizia lakini niliambiwa hayupo. Amesafiri, ameenda kwa bibi yake Moshi. Lakini akirudi hata Wema pia aliniambia kuna ulazima pia wa Lola kuja kumuona
Na
Lakini washakutana.
mdogo wake. Chimama alikuwa anampenda sana na Lola.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeye mwenyewe aliulizia akasema mimi amejaje muone mdogo kaka yake bwana. Nikamwambia okay, nitamtafuta au labda weekend au, lakini ndio hivyo nimeambiwa hayupo.
Oh yeah, that's nice.
Whozu, kuna najua una wa kwanza mtoto ni Lola. Na maana alipozaliwa kulikuwa na feeling ambazo unazo wewe mwenyewe kama baba. Sasa hivi amezaliwa Baby Oli. Kwa upande wako kuna feelings zikoje?
Mimi na feel blessed. Yaani ni baraka za Mwenyezi Mungu. Mungu ndo ameamua wakati huu uwe wakati sahihi. Sina la kusema wala sina la kujigamba.
Aha.
Mimi nachoamini ni Mwenyezi Mungu amefanya maamuzi. Kwa hiyo Mungu atukuzwe na watu waamini kwamba mfano huu kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hiyo kwenye kila jambo, sio jambo tu la kumtafuta mtoto au kwenye jambo la kupata mimba, lakini kwenye kila chochote kile tumtegemee Mwenyezi Mungu, tusitoke kuomba, tusikate tamaa. Mitihani iko mingi, tunapitia mitihani kwenye biashara, kwenye familia zetu, kwenye muziki, kwenye kazi zetu za kila siku, lakini kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kutanguliza dua, hakika Mungu atakujibu kwa wakati sahihi. Kwa hiyo nadhani mimi kwangu mimi ulikuwa ni wakati sahihi, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu na amempa furaha sana Mama Oli. She's so happy kwa kweli, na anamlea mtoto vizuri, anampenda mtoto wake, anampenda mtoto wangu, mtoto wake na mtoto wangu. Kwa hiyo ni Mungu tu ameamua. Kwa sisi tu huwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwenye mitandao baada ya kuona kwamba Wema amepata mtoto, wengi walikuwa wanarusha maswali kupitia wewe.
Alafu niite Mama Oli, sio Wema tena.
Mama Oli, Mama Oli.
Unajua yule ni mdogo yako tena, sana sana.
Mama Oli. Wengi walianza kuanza sasa kuleta maoni, ushauri kwamba sasa hivi tayari nimeshapata mtoto. Vipi kuhusiana na ndoa?
Ndo kama nilivyosema, kila kitu kinakuja kwa wakati maalum. Kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Hivi hivi Mwenyezi Mungu alivyopanga kwamba sasa hivi ni wakati wa sisi kupata mtoto na tumepata mtoto. Kwa hiyo huenda kesho na kesho kutwa au kikukucha bana, huu ni wakati wa Whozu kumuoa Mama Oli. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Sio kwa sababu eti mtu fulani anaoa, ameoa na wewe ukimbilie kuoa. Lazima mtu uangalie uko kwenye position gani, mkubaliane wote. Mfanye maamuzi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi pia katika hilo swala la ndoa lipo kwenye mipango yangu, lakini namtanguliza kwanza Mwenyezi Mungu. Atakapoamua yeye, sawa, mimi nitafanya.
Baba Oli, kipindi ambacho Mama Oli ametoka kujifungua kulikuwa na maneno mengi mtandaoni, wengi wanamsifia, wengine wanamponda, wengine wanambul, mpaka yeye mwenyewe akafikia hatua akasema najipa likizo kidogo kwenye mitandao ya kijamii na focus na Baby Oli. Kwa kipindi kile ambacho maneno yalikuwa yanaendelea mtandaoni, wengine wanaamini, wengine hawaamini, wanasema hivi, kitu gani kikubwa ambacho Mama Oli alikuwa anakizungumza?
Nadhani yeye alikuwa hana muda wa mitandao. Lakini pia kitu kishaitwa mtandao. Kwa hiyo kuna mawili, kuna kuongelewa vizuri, kuna kuongelewa vibaya. Kwa hiyo ukiwa mtu maarufu lazima ujue kuaccept namna kuface hivyo vitu. Kuna wengine wamenitukana, kuna wengine wamemtukana, kuna wengine hawaamini, kuna wengine wanaamini. Yote ni sawa. Lakini kama Mwenyezi Mungu aliweza kuniamini na kutupa sisi mtoto, mtoto tunaye mkononi na ametujalia afya njema, mimi sina shida. Kama wataendelea kumsema vibaya, mimi nitaendelea kumwombea kwa Mungu. Na kama wataendelea kunitukana mimi, mimi nitaendelea kusali kila siku. Huenda nitapata na wa pili na watatu na wanne. Kwa hiyo mtandao mimi huwa nauacha kama ulivyo. Yeyote atakayenitukana, Mwenyezi Mungu ambariki. Yeyote atakayenisifia, Mwenyezi Mungu pia ambariki. Kwa hata yeye Mama Oli amejifunza kwa Namna hiyo kwamba mtandao haumsumbui. Mtandao haumsumbui kabisa. Yeye sasa hivi focus yake ipo kwa ajili ya mtoto wake, na ni mara nyingi sana mara chache anapata time ya kuingia kwenye mtandao. Kuna siku alikasirika kidogo, anataka aposti video ambayo iko
Labor. Oh,
anayo. Nikamwambia usifanye hivyo, haina haja.
that's bad.
Ya, nikamwambia haina haja kuonyesha unavyo. Haina haja. Wewe mwachie Mwenyezi Mungu, wewe deal na Mungu, wewe deal na mtoto wako. Basi akanisikiliza mpaka leo ana amani, ana furaha. Kwa hiyo wanadamu ndio hivyo, wameumbwa kwa ajili ya kusema vibaya, kusemana, kupondana, kusifiana. Vyote tunakubali, tuna accept, tunashukuru tu. Yeah.
Nafikiri Baby Oli ndo mtoto pekee Tanzania ambaye amezaliwa na baraka zake zimekuwa wazi. Amepata ubalozi akiwa mdogo kabisa, hata siku 40 hajafikisha. Lakini pia watu wengi sana walienda kumuona Wema hospitali. Mlitarajia hili kwamba tukitangaza itakuwa upendo mkubwa wa namna hii?
Kwa kweli niseme hata tulipotangaza 40 ambayo tunataka tuifanye mwezi wa 7, mwezi huu tarehe 23, idadi ya watu imekuwa ni kubwa sana. Yaani mpaka sisi wenyewe inatupa stress kidogo. Either labda tusogeze mbele kwa ajili ya kujipanga vizuri ili kila mtu aweze kumuona mtoto.
Mtoto.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia nitadiscuss na mama mtoto, tutaangalia kwa sababu yeye pia ukiangalia kana timu Wema kama 200.
Yeah, sure.
Ya, na sisi kwa tunajaribu kuface watu kama 500 tu. Ndo idadi yetu ilikuwa hivyo kwa ajili ya Superdome, lakini uhitaji wa watu ni wengi, upendo wa watu ni mkubwa. Kama ulivyosema, amekuja na baraka, amekuja na hizo uambasada tofauti tofauti, wengine hawajatangazwa bado. Mpaka sasa hivi ana uambasada kama 500.
Nice.
Mabenki na maduka tofauti tofauti hivyo. Kwa hiyo tunajaribu ndani ya siku hizi mbili tutatoa tamko zuri kabisa, lakini lazima 40 ifanyike. Itafanyika 40 na tutatoa tamko sasa baada ya kuona kwamba uhitaji wa watu ni mkubwa na watu wamependa na watu wanataka na idadi ya watu imekuwa wengi. Je, tunafanyaje? Ilikuwa idadi yetu ni watu 500, lakini sasa hivi wamekuja watu zaidi ya watu buku na 500. Na sisi wote tunawapenda, tunafanyeje? Kwa tupo kwenye kuweka mambo sawa. Kwa hiyo soon as possible tutatoa tamko kati ya mimi au mama mtu au wote kwa pamoja, tutasema kwa pamoja.
Okay.
Yeah,
Baba Oli, upendo ni mkubwa sana kwa kijana wenu, na baadhi ya watu wanasema mbona kama sio salama watu wengi sana kwenda kumtembelea mtoto kwa sababu mtoto ni mdogo bado. Wengine wanaenda wanagundu zao na nini, hiyo ndo iliwafanya msitishe kupokea wageni wengi.
yeah. Tunaambiwa hivyo na wazazi wetu, tunaambiwa hivyo na ndugu na jamaa na marafiki. Sio kila mtu atapata nafasi. Tunatamani hivyo, lakini sasa kidunia kuna husda. Yeah, kwa hiyo unachokisema ni sawa, lakini hata kusherehekea tu maisha ya mtoto wetu kuja duniani sio lazima kumuona, lakini ukimuona mamake pia ni sawa kumuona mtoto.
Sahihi.
Yeah, kwa hiyo sio kila mtu ataweza kumuona, niseme. Nafikiri tuombe Mungu au mimi niendelee kuomba Mungu, wengine waendelee kutuombea, Mwenyezi Mungu aendelee kutupa, aendelee kumpa mwanangu afya njema, akue vizuri, akikaa vizuri kila mtu anaweza kumuona.
Sahihi.
Yeah, lakini sasa hivi tufurahie tu maisha yake, Mwenyezi Mungu kumkaribisha duniani. Mbona hapa tupo tuna enjoy na hatumuoni.
Kabisa. Kabisa.
Lakini tukimwona mama yake, ndugu zake, mimi nipo, kila mtu yuko hapa ananipa hongera, kila mtu tunapeana hongera. Kwa hiyo ndio hivyo, ni kitu kizuri kweli, kwa sababu husda za watu pia ni, kuna mtu mwingine ana macho mabaya, kuna mtu mwingine anaweza kuangalia hivi lakini akaisemea namna ambayo ikawa mbaya kwa mtoto.
Nyingi sana.
Kwa hiyo ni kitu kizuri na tunakifanyia kazi, sio kila mtu anamuona.
Okay, Whozu, kama mwanao atakuja kuona siku hii ya hakika kwake, ni kitu gani kikubwa ambacho unatamani akisikie kutoka kwako baba?
Upendo wa watu, kila mtu amekuja na baraka, anapendwa na ni star, yani ni star kuliko hata sisi.
Star. Yeah.
Ni superstar. Oli ni superstar, yani ni superstar, yani kazaliwa ni superstar. Kwa hiyo ndio maana naendelea kusema mimi nitaendelea kumwomba Mungu ambariki. Na wazazi wake pia ni ma superstar, mama yake anapendwa sana. Mimi pia nina mashabiki zangu na watu wangu wananipenda sana.
Sahihi.
Kwa hiyo yani ni baraka tu za Mwenyezi Mungu.
Baraka juu ya baraka.
Ila nitakachomuhusia ni kwamba asiache kusali, asiache kuomba. Yeah.
Wote tunajua mtoto alitafutwa kwa muda mrefu na Mungu amejalia.
Ongeza mwingine. Amna natania. Hayo mambo yanapanga ndio kama hivyo unavyosema, yani ni Mwenyezi Mungu akiamua mwenyewe tena. Akiamua kuongeza wa pili, wa tatu, wa nne, mimi nitaka mimi nani nikatae, mimi nani nikatae. Kwa hiyo tusherekee tu kwanza maisha ya Oli, na ikitokea la kutokea baada ya 40 labda ataongezeka mwingine, hamwezi kujua, maana nimejipanga pia.
Okay, Team Dingo wanakusikiliza, lakini pia Team TZ Sweetheart, Mama Oli wanakusikiliza pia. Kitu gani kikubwa cha kuambia then tuende tukaenjoy?
Cha kwanza nashukuru sana, nawashukuru wa timu Wema, nashukuru timu Dingo, timu Whozu na watu wengine wote, Petit Mane Rasta, meneja, unajua meneja au uambie gari ushampa au niseme hivi au nitoe siri,
Ah, Peti kampa gari Wema?
nitoe siri kama ushampa gari mtoto au niseme
Ah, nani utaharibu sasa vitu vyetu.
au nisiseme au niseme kidogo.
Si ushasema?
Unajua Petit ni kakake, kakake Oli.
Ehe.
Kwa hiyo na Petit ni yupo kwenye kampuni sasa hivi, kwa hiyo kashamtia gari mtoto, uambassador pia.
Ah, kakake Oli. Ah, kwa sababu anamuita mama Wema. Okay, that's nice.
Kwa hiyo mimi nawashukuru wote sana, nawapenda sana na naomba jamani msitukane, msinitukane, msimtukane mtoto wangu. Mtoto wangu anawapenda, mimi nawapenda sana. Asanteni kwa shukrani zenu, asanteni kwa pongezi. Ila jamani mpunguzeni kumtukana mama mtoto wangu. Mimi nampenda sana na namshukuru sana kwa kunizalia mtoto wangu wa kiume. Ni kweli amezaliwa, nimemzaa mtoto wangu. Hao wengine mnaongea wote matusi yanauma, lakini ndio hivyo inabidi uyazoee. You understand? Lakini sio kitu kizuri. Kama mimi sijawahi kukutukana usinitukane. Yeah, just appreciate. Inatosha tu. Sio lazima tutukanane mitandaoni useme vibaya. Sio kitu kizuri.
True same.
Yeah, kwa hiyo mimi nawapenda sana, wanaonipenda zaidi nawashukuru sana.
Enjoy.